Ya kwanza nitaipa Chini ya Reli, ya pili nitaipa Chini ya Reli, ya tatu nitaipa Chini ya Reli, ya nne nitaipa Udani. Ya Udani wanapambana, wanaimba fresh, watu wana
Unaitwa nani?
Pantera Chini ya Reli.
Unatoka wapi? Nieleze kwenye kipaza, we ni nani?
Yeah, 2020 dala ndo mwaka wa ahadi kwa mjukuu wa Muhammad. Smart can me school bava la Harvard. In front of Goliath na stand kama David, hatutaelewana until justice.
Kiti haina kuchoka mziki, iki kipaji ndo riziki, haina kuchoka hata kama sifiki.
Yo, straight forward kutoka headquarters za Mnazi TV pale Amor Majengo mpaka hapa chini ya reli. Of course nimekutana na wanangu, moja kati ya crew ambayo inafanya vizuri this time around. Pia wana brand new joint yao ambao of course siwezi nikaita ni brand new sana, lakini kwa sababu ya umakini na uhodari ambao umefanyika kule ndani naweza nikaita pia ni brand new joint, kwa sababu ina almost kama wiki mbili wiki tatu pale YouTube na inafanya vizuri zaidi ya watazamaji buku wametulia pale, wanaendelea kuenjoy mziki mzuri. So dakika fulani kama 10 hivi zilihakikisha zinakutanisha gang tofauti tofauti ambazo zinapatikana hapa chini ya reli. That's why nimeamua leo Mvuvi Burudani Moni himself kudondoka hapa as usual. So cha kufanya, endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe our YouTube channel kwa ajili ya kupata zote na zote. Nyuma ni crew nzito sana, ila mi siwezi nikaanza moja kwa moja kuwauliza ambacho kimenituma au kimenifanya nije huku, ila nitatamani kwanza wajitambulishe wao ili niweze kuwafahamu. Always yote tunaanza na mkono wa kulia, si ndio? Mwanetu, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Wanakuita nani mzee?
Ah, wananiita Trey, ya, ni kama member wa Chini ya Reli.
Okay. Okay, ni member huyu.
Ya.
Nakubali. Mwanetu, mambo vipi?
Kwema brother.
Mzuka sana.
Mzuka bro.
Umepoa kweli, afu hip hop wenyewe wana hip hop hatujapoa bana mzee. Nani jina?
Davio.
Davio, si ndio?
Yes bro.
Nakubali sana. Mwanetu ni gani?
Bwana fresh kabisa bro.
Mzuka sana.
Yeah.
Tunaondoka kama nani?
Bwana ananiita Ome Msomi Farao Rhymes Ndiso.
Si ndio?
Yeah.
Ni Omi Msomi mzee baba na vitabu vimekaa mzee wangu, usishtuke sana. Ni aje mzee?
Oh, fresh.
Auji kabisa.
OG kabisa.
Unaondoka kama nani?
Five Keys na represent California Gang.
5K mzee wangu. Mambo vipi mzee?
Safi sana aseni. Vipi jomba?
OG kabisa. Unaondoka kama nani?
Wananiita The Pop Man kutoka California Gang.
Si ndio?
Yeah man.
Nakubali. Mwanetu tusogee kwa huku ili tuonekane wote. Ese. Ni aje mzee?
Amna takwere.
Nani hapo?
Panther, Pantera, Panthera, Leo, the mercenaries in the building, you know what is.
Mzee wangu mimi nikirudia hilo jina unaweza shangaa hata ulimi umedondoka na vitu kama hivyo. So mimi natamani kwanza kufahamu nani ambaye atakuwa mzungumzaji mkuu ili nione atakuwa na maelezo ya kutosha, ingawa tutazungumza wote hapa kwa pamoja kuelezea gang nzima, ila mimi natamani nipate ambaye atazungumza mwenyewe main kabisa. Ni nani? Wote mtaongea hapa hivi, si ndio? Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu kwanza hii hapa chini ya reli ni lebo, ni gang au ni nini? Kwa sababu kwenye ile saifa yenu ambayo ni mara ya mwisho kuitoa nadhani ni pale mwishoni wakati inaisha, kuna maelezo ambayo imetolewa, sijui imekuwa directed na nani, sijui imekuwa aje na nini na nini, alisimamia kila kitu. Kule chini nimeona pale juu kwanza ametambulisha kama chini ya reli ni lebo. Hapo chini pia nikaona kuna gang za kutosha. Kule ndani pia ile video kweli of course kulikuwa na members wanatoka kina 5 Keys, sisi kina nani, kina Panther, wote wametokea kule na wote walikuwa wanatambulishwa kama wanatoka huku, huyu anatoka huku. Hii chini ya reli ni lebo au ni gang?
Tukisema ni gang tutakuwa tunakosea. Yeah, kwa let us say labda ni lebo. Na ndo tuseme lebo, lakini ndo huko tunapokimbilia kwenye ulebo. Lakini sasa hivi ni project ambayo tumeianzisha. Tumedeal na vipaji, hatujasajili mtu, hatujaweza kumown mtu. Na pia tukifanya jambo letu pia sio kwamba kuna managers or somebody else wana provide. No. Ni sisi wasanii tuna organize, inatoka cypher, tuna organize, kuna muziki mingine inatoka. Yeah bro.
Okay.
Yeah.
So ni lini ambayo mlianza kukusanya hizo gang zote ambazo zinapatikana chini ya reli?
Tumeanza nadhani huu ni mwaka wa 3 sasa. Yeah, tumeanza na movie. Movie tumeshaweka vizuri, nadhani mwezi wa 6 tutaiachia. Yeah, if possible, na ndo tukasema tuanze kwanza na music ili to take attention kwanza.
Okay.
Yeah, na uzuri wasanii hawajaniangusha.
Okay.
Wako perfect bro.
Okay.
Na vingine ambavyo vipo ndani tunaendelea kuvitoa ni best ya tulivyo ambao tumeshatoa brother.
Okay.
Yeah.
Tangu mnaanza mpaka leo mlipo hapa almost karibu miaka 3, brother amesema, mnajiona wapi?
Ah, tulivyoanza sio sawa sana tulipofika sasa hivi.
Tulianzia chini kweli. Tulianza na follower mmoja. Kwenye Instagram pale tulianza na follower mmoja, sasa hivi tuna followers tunafika 1200 huko. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaona ni jinsi gani watu wanatuangalia, pia watu wametupa attention. Pia kwenye video zetu pia tunakimbiza sana. Viewers ni wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tofauti na tulivyoanza. Sasa hivi ni tofauti kabisa.
Okay. Okay.
Ya, pia watu tu wakae tayari, maana yani yanayokuja yanafurahisha zaidi ya tulipotoka.
Host. Ndio.
Ya.
Aha. Okay, mimi natamani kufahamu kwa upande wako wewe, umesema pia ni moja kati ya memba. Na wewe unaimba au wewe umekaa kwenye mambo na uigizaji?
Mimi nipo kwenye uigizaji, mimi siimbi.
Okay.
Ya.
Kwa nini uimbe? Hauna kipaji?
Hapa hata wanaoimba pia wako kwenye movie pia. Yani tuko sisi sisi tunafanya movie, sisi sisi tunaimba, sisi sisi.
Okay.
Kama ningekuwa na kipaji cha kuimba ningekuwa pia naimba.
Okay.
Yeah, na sipo huko kwenye kuimba.
Unahisi hawa ambao wanaimba wanakosa nini kwenye mbanga za uigizaji?
Wako fresh. Yeah, wako fresh. Wanapita tu fresh. Tukiachia movie pia utaona. Wanaoimba ndo hao wako pia kwenye movie. Kwa hiyo ni balaa tupo.
Okay.
Yeah bro.
Hebu tuibie siri kidogo huku tunasogea kwa huku hivi. Tuibie siri kidogo, hiyo movie inaongelea maadhi gani? Inaongelea maadhi ya mtaa, mambo na mapenzi mapenzi sana, au ni mambo na mangumi ngumi, ma action na vitu kama hizo? Tuibie kidogo.
Yaani hiyo movie actually jina la movie ni Chini ya Reli. Na Chini ya Reli hiyo movie imeelezea maisha yanayopatikana huku chini ya reli.
Okay.
Yeah, kuna maisha, kuna lifestyle tofauti. Kwa mfano sasa hivi ukimwambia mtu chini ya reli anaweza akahisi ni kwa wauni labda, ni kwa waizi, ni kwa vibaka. Lakini sasa ndo tunataka tubadilishe hiyo nini theme ya. Tunataka tubadilishe hiyo theme ya watu kuona kama huku ni kwa waizi, ni kwa wauni. Lakini tunataka watu wajue kwamba huku kuna vipaji vingi vinapatikana huku. Ni vile tu bado watu wakupata majukwaa pia kushow up talent zao. Kwa hiyo sisi tunapambana, hatumlipi mtu wala tumsajili mtu wala ni kila mtu anafanya kwa kujitolea. Yeah, ndio maana tunasema hapa hamna sijui manager, hamna mkuu, wote tuko level moja.
Okay.
Kila mtu anafanya kwa kujitolea ili mradi tu push atakayotoka huko mbeleni. Kama itatokea mambo ya kusign, kama itatokea mambo ya mpunga huko mbele, inshallah.
Okay.
Yeah bro.
Sawa, haina neno mwanetu. Unajua kuna kwenye baadhi ya crew pia huwa tunashuhudia kuna crew nyingi sana hapa town zimeshawahi kutokea zikawepo, zikavurugika, zikavunjika, watu wakasambaratika and stuff. Lakini kwa upande wa ninyi mmeamua kuunda Chini ya Reli as if kama ni lebo au kama tuseme ni kitu ambacho ni movement tu za kusupport, ni inki fulani vya kusupport, si ndio? Kuna crew kibao sana, kuna gang za kutosha. Wale unakuta wengine gang, unakuta ni gang moja ina members watatu wanne wanavurugana. Ninyi mmeunda almost karibu gang tano.
Yeah, na solo artist.
Hii kama wale watatu wakiamua wakivurugana ni vita. Nyie mnahisi si itakuwa seni Irani na Marekani?
Yeah, for real, yani da. Yani kwanza umeona ile logo yetu pale inavyosema chini ya reli, afu slogan yetu si ni hakuna kuchoka. Yeah, kwa hiyo atakayechoka hapa atajisogeza tu pembeni, si wengine tutaendelea tu bro. Yeah man.
Kuna usaidizi huko ase kwa pa.
Yo. Yani niulize swali lako tena.
Mimi nataka kufahamu kwanza hapa A-Town na Tanzania duniani, dunia nzima I mean, unakuta kuna gang za kutosha na unakuta labda gang ina memba wawili au watatu, ila wanaweza wakapiga movement mbili tatu afu then wakaja wakavurugana. Ila huku chini ya reli bana, mmeita kuna gang almost karibu tano na bado anasema huku zinaendelea kujoin zingine. Hiyo siku mambo yakitokea, kwa sababu sisi ni binadamu tunafahamu siku likitokea la kutokea, hiyo purukushani itakuwa ni hatari. Vipi kwa upande wako wewe unaweza ukaisemeleaje au unaweza ukaiongeleaje?
Yaani mimi kwa upande wangu nikicheki hiyo ni ngumu sana kutokea. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu chini ya reli ni mkusanyiko wa mitaa. Unaona reli hapa hivi inakunja mpaka daraja mbili, inachukua machaliwa Sinoni. Kwa hiyo unakuta tumechukua labda hapo mpaka Mbugani, sijui kule Sokonwani. Kwa hiyo chini ya reli ni kama familia. Kwa hiyo tuseme labda mimi na wewe ni brothers, si ndio?
Oh yeah.
Tumetofautiana kwenye moja mbili. Ile bondi ya ufamilia itaturudisha tu pamoja, kwamba sisi tunatokea sehemu moja, tuna represent familia moja. Kwa Kwa hiyo yani kitu kama hicho ni kigumu, ndio maana hata kiongozi pale anakuambia kwamba hizo genge umeziona ni kama tano, lakini zinaendelea ni kwa sababu hii chini ya reli bado ina watu wengi, ina wasanii wengi, wana talents nyingi, kuna waigizaji, kuna waimbaji, kuna wanaochana, kuna wanao sijui dance, kuna waruka sarakasi. Kusema sasa tujae hapa simuona tutafika mpaka Sinoni, umeona? Kwa hiyo kiuhalisia hii movement kufa yani ni ngumu, labda ikitokea swala la kimaslahi kwenye uongozi, lakini kwa sisi wanafamilia, we good mzee, chini ya reli always on top.
Si ndio?
Yes.
Nakubali sana, chini ya reli always on top. Na sisi tupo juu in case kama ufahamu bana, hapa ni California Gang ndo wanapatikana hapa eh. Sawa, nakubali sana. Lakini by the way mimi natamani kufahamu kwa mmoja mmoja sasa hivi sasa. Tuanze na mwanetu hapa. Bana, lini umeingia ese kwenye hii movement?
Kwanza kabisa mimi I'm a solo artist, ni msanii wa kujitegemea, lakini Chini ya Reli kama Chini ya Reli mimi ni sehemu ambayo ninatokea, na Chini ya Reli kama Chini ya Reli ni movement. Kwa hiyo mimi wakati mimi nilikuwepo Dar es Salaam, sasa wakati niko kule nilikuwa na preach sana kuhusu Chini ya Reli kwamba natokea sehemu fulani panaitwa Chini ya Reli, and by the way nina album ambayo inaitwa Chini ya Reli. Yeah, ina mawe 16 makali sana. Kwa hiyo wakati niko kule na albamu yangu na preach kuhusu Chini ya Reli, nakuja kitaa nakuta kwamba wana wameshaanzisha tena kitu ambacho Chini ya Reli as a movement kimekusanya watu, kimekusanya mitaa, kimekusanya artist gang wanafanya. Kwa hiyo nikaona okay, napotia nguvu yangu pale inasaidia pia, kwa sababu mimi nina watu wangu na wenyewe wana watu wao. Kwa hiyo ninapotia pia nguvu yangu pale nasaidia kupreach na kuzidi kutangaza zaidi kwamba namaanisha nini. Kwa hiyo yeah, mimi nimekuwa member au nimekuwa nikipreach kuhusu Chini ya Reli kabla sijajua kwamba kuna movement imeanzishwa pia mtaani. Kwa hiyo that's it bro.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakipenda ukiwa kwenye hii hapa movement?
Yeah. Nachokipenda ni kitu kimoja kwamba tunaondoa mentality ya watu ambavyo wanafikiria kuhusu mitaa yetu, lakini pia nafurahi namna ambavyo watu wanapata nafasi ya kuonesha vitu vyao, kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi au nimekuwa nikiona watu wengi kwamba wana vipaji, lakini kuna namna kuvionesha au kuvishowcase tu mbele ya watu inakuwa ni kazi ngumu sana, umeona. Lakini kunapokuwa na movement kama hii inawatia watu moyo na kuonesha kwamba kumbe tunaweza tukafanya kitu na kikaonekana. Tukichukulia mfano sasa hivi dunia imehamia kwenye digital, umeona, tunaweza tukaishi na page zetu, watu wakawa wanafanya vitu vyao, mtu akaondoka, umeona. Kwa hiyo mimi ninachofurahia ni kwamba watu sasa wanaondoa zile mentality ambazo zipo na watu wanakuja kushowcase vipaji vyao kwamba ni sisi ni wakali namna gani, na pia tunazidi kuacha legacy katika mitaa yetu, kwa sababu kuna mabro ambao walitangulia wamefanya ya kwao, lakini wanapokuwa wanaona kwamba huko kuna watu wanazidi kuendeleza hichi kitu, inakuwa ni kitu fulani ambacho ni eternal, yani hakiwezi kikafa na kitaishi milele.
Okay.
Yeah man.
Sawa, haina noma. Umeeleza maneno ambayo by then nilitamani pia kuyauliza lakini yote kayaelezea. Twende hapo kwa mwanetu pia itakuwa unyama zaidi. Mimi natamani kufahamu kwanza, hivi kwa nini funguo tano, 5 keys, ilikuwaje mzee wangu?
Wa these are my rulers. Hizi ni rules zangu mimi mwenyewe.
Si ndio?
Yeah.
Wewe uliamua tu.
Yeah, unajua kwenye maisha unaishi na watu tofauti tofauti, so unajua.
Okay.
So mpaka uje ukutane na mtu, tabia zako na za kwake ziendane, inakuwa ni changamoto sana.
Okay.
So I make my own rules, nijue namna gani ya kufight na ile life.
Okay.
So kila ninaishi naye anajua kabisa these are rules ambazo tunazitumia.
Okay.
Yeah.
Hiyo inaondoka wewe kama wewe.
Hiyo ni mimi kama mimi, 5 keys.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje kuingia huku chini ya Reli Inc?
Yeah, kuingia chini ya Reli Inc, naweza nikasema ni long story kwa sababu since day one mimi kukutana na mnyama the Pop Man, kukutana na Cloud the Best, nilikuwa kwenye hard situation. Yeah, nilikuwa kwenye hard situation moja very hard, yani siwezi sema, ila ni very hard. So nilikutana na the Pop Man, tukakaa naye chini, tukaongea, tukadiscuss hivi na hivi, tukaona acha tufanye kitu. Acha tufanye kitu ambacho kita make people wajifunze kutokana na sisi. So hata sisi tunavyoimba kama California Gang lazima kuwe na ujumbe ndani yake. Lazima watu wakae chini wafikirie, wajue wao kitu gani wamekiimba. Yeah.
Sawa, nakubali. Ehe, mwanetu pia mimi natamani. Hebu nikumbushe jina kwanza.
Hip hop money.
Ah, okay, sawa. Wewe ndo ambao uli mconnect huyu hapa mwanetu. Ilikuwaje?
Way back ni vitu vingi sana vinatokea. Of course hata ukiangalia namna gani ya kuanzisha gang letu si California, nyimbo yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Hustling. Because we hustle way back, then katika hatua za kupambania mziki hazikufanikiwa, Tukafikia hatua tuamue tutoe sasa, tumeshakutana kwa sababu kila mtu ana story yake nyuma ambayo ameshaelezea kwamba ni hard, hawezi kuitoa kwa sasa hivi. Kwa the way tumekutana tukaelezana story na nini, tukaona we hustle, so tunatakiwa tufanye kitu kama hicho. Tukatengeneza ngoma inaitwa Hustle.
Okay.
Then tukaendelea tukaendelea mpaka sasa hivi tupo, tuna ngoma yetu inaitwa Mission Impossible inafanya vizuri pia YouTube video na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
So ile mpaka sasa hivi ile mitandao na kila kitu inasimamiwa na ninyi au inasimamiwa na management au inasimamiwa na kina nani?
Mitandao tunasimamia wenyewe.
Okay.
Yeah.
So kuna management yoyote ambayo inawa manage nyinyi?
Tunajimanage wenyewe, tunajimanage wenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay.
We are our own management.
Nyie mnajimiliki wenyewe.
Yeah.
So in case kama kuna yoyote ambayo akaona movement afu akasema okay, hii kitu nzuri sana, naweza nikatia mkono nikasupport, hiyo inawezekana?
Yeah. Yaani tunawakaribisha sana.
Okay.
Yeah. Vijana ni wengi sana wanahitaji kushikwa mikono.
Okay.
Kuna vipaji vingi sana huku down. Yeah. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa interested kuweka mkono, really really welcome.
Okay.
Yeah bro.
Wewe binafsi, hebu nitajie moja kati ya crew ukiachana na Chini ya Reli, kwa sababu Chini ya Reli tayari ina generalize mageng ya kutosha. Ni geng gani ambalo wewe huwa una feel sana ukisema da, hawa kweli jamaa hawa ni noma sana hapa Arusha yote?
Nikiacha Chini ya Reli labda naweza nafasi ya kwanza au na nikazipa position au nikasema tu naikubali au
Fresh hata ukizipa position kuanzia tupe hata tano kwa heshima kabisa. Tuanze ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili na ya kwanza.
ya kwanza nitaipa Chini ya Reli, ya pili nitaipa Chini ya Reli, ya tatu nitaipa Chini ya Reli, ya nne nitaipa Udani. Ya Udani wanapambana, wanaimba fresh, watu wanawakubali. Yeah, I appreciate that.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wengine watajipanga wenyewe huko chini.
Okay. Wengine mtajipanga huko chini, la kwanza, ya pili na ya tatu ni Chini ya Reli, inayofuata ni Udan Gang, hizo zingine mtafahamu bana ambavyo mtakavyozipanga. By the way, hebu turudi kwa Panthera hapa. Mimi nataka kupiga story kidogo mbele na wewe pia unielekeze. Ilikuwaje mpaka kutokea kwenye The Baba Mkubwa Show?
Ile The Baba Mkubwa Show nilikuwa kulikuwa kuna zingine, kuna 1 2 3 mpaka ile kutu ni 7.
Oh, yeah.
Lakini hizo zilizopita huko nyuma si nilikuwa naona watu wanavyofanya. Sasa naona mbona hapa mimi mwenyewe naweza nikaingia alafu nikachakaza mbaya kabisa.
Okay.
Alafu brother kila siku mimi nakutana naye studio Chaba pale Grandmaster. Maana ndo studio ambayo tunakutana mara nyingi. Tunarekodi wote pale. Sasa siku nimemcheki, alikuwa hajui muziki wangu. Nikamwambia si brother, mimi nataka na mimi nitoke kwenye hii baada ya kutoka ile 6. Sasa unamjua brother alikuwa yuko zake. Nakwambia kwa hiyo utakuja mwezi wa 11 kutakuwa na mchujo.
Aha.
Sema sasa mimi brother alivyonijibu vile. Nikaona sasa brother style gani kwamba wewe unijui.
Ni kama wamekukatia hivi.
Lakini hakunikatia. Ni kweli kulikuwa, yani ilikuwa ni hivyo, ila mimi nilihisi kama style gani tena size brother, wewe ungeniambia tu wewe jiseti uta
Yaani chapu tumalize.
Ya, kwa hiyo sasa ilivyofika ile pale, ilivyofika ile ilikuwa karibia huo mwezi wa 11 nadhani ndo umeingia. Akanicheki kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano. Alinicheki tu kwamba wewe Chali, hem tuma vitu vyako hapa nikucheki. Kwa hiyo nikamtumia pale freestyle mbili tatu za mtaani kama hivi yani. Unakuta labda anachana, nikamtumia tu mbili. Akaniambia basi timba kesho muda fulani fulani hivi na hivi. Kutimba pale nikatimba, nikakuta tayari watu wameshaanza hadi kurekodi. Mimi nilijua kwamba tunafika, unapewa beat, ehe, unaichorea nini.
Kwanza mnaanza
Yani kufika tu pale nimempa hi brother, I say brother, akaniambia beat ndio hiyo hapo.
kupita nayo.
Yani si kwamba watu, yani kuna watu wanarekodi huko, watu ni tayari nimekuta watu wanarekodi, wengine wanasikiliza beat tu, yani pale nje watu wako wanaandika pale pale.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikabidi nichore chap chap. Alhamdulillah ikawa ni mzuka, watu wakapenda.
Si ndio? Okay, mimi na play as if mimi ndo Chaba, wewe ndo upo zako kwenye ile The Baba Mkubwa Show 7, si ndio? Haya, mimi nataka unipe zile bars. Unaitwa nani?
Pantera chini ya reli.
Unatoka wapi? Nieleze kwenye kipaza wewe ni nani?
Yeah, 2020 dala ndo mwaka wa ahadi kwa mjukuu wa Muhammad. Smart can me school bava lau Harvard. In front of Goliath na stand kama David, hatutaelewana until justice is served. Mimi mtafutaji kila siku niko njaro, nishakoswa na jembe hivi majuzi ngarinaro, na bado naparangana. General kama JCB niko full ile laana. Umeshawahi kuona moshi unarudi chini? Ama leo kipaza kimekutana na mwinduru. Everything.
Is everything, hakuna kitu piru. Still me, still gangster, still niko humble. Panther Leo the mercenary. Sifanyi kazi ya kanisa tena, nahitaji paperi. Unataka kazi na mimi njoo tusign paperi. Kwenye kidochi na kipinchi imekosekana paperi.
Oh, yo. Hizo ndo ambazo tunasema mwanetu. Mimi nataka bazi sasa, ni muda wa bazi, maelekezo yasiwe mengi sana, maneno sana. Hebu twende bazi mzee wangu.
Chini ya reli wanakwambia hivi, akama flow nipe biti, biti nipe mziki, mziki niupe kiki, kama kiki nimpe gigi, kama mtaki nimpe mziki. Ni vipi mimi nitafiti, ni wapi mimi nitahiti kwa hizi flow navokili, sikiza bana, mbona mtiti, haina kuchoka mziki, iki kipaji ndo riziki, haina kuchoka hata kama sifiki.
Oh. Yeah.
Yeah, amna kuchoka chali kazi ya bike, amna kuchoka mbili kazi ya maiki, amna kuchoka tatu kazi ya site, amna kuchoka nenda kazi ya night. Yeah, piga chepe rusha tufali usikae kinyamo zembe, badili mwenendo, vuta taswira kisha uone mbele.
Yeah.
Amna kuchoka, kata tamaa, siku si bado si ndwele, tukishamaliza ili ngoma ngoma ni mbele kwa mbele.
Oh.
Sikia, amna kuchoka, amna kuchoka mazee, amna kuchoka ni harakati mazee, tukisha ni harakati mazee, dondosha buzz makini bila kuchoka, mitkas ni mingi, umwendo wa kasi kudondoka.
Oh yeah. Kwa hiyo mimi nikamwambia Saifa, mbona kama ziko mingi sana, ila tungekuwa tuna kitu kama tunafanya hivyo, ila iwe kama ni content, yani tunaongelea kitu fulani. Unajua Saifa ni freestyle, unaweza kuongelea aso zako, unaweza kuongelea jinsi unavyoishi na jamii yako, unaweza kuongelea mahusiano ya kimapenzi kwenye hiyo hiyo verse moja, yani uko huru. Lakini ingekuwa kitu ni content, kwa mfano usongo. Sasa ndo yeye akaja na idea, yeye ndo alikuja na hiyo jina hilo la hilo neno hilo usongo. Akaniambia basi kama ni hivyo, wewe tumia usongo, andikia kupitia usongo, yani niambie nini kuhusu usongo.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale alinigongea biti, kuna biti aligonga pale, haikuni move. Akaja akaigonga hii biti ya usongo. Yani ikaja ikawa nimeimba direct. Yani inavodunda, kwa sababu ameshaniambia tunaandikia usongo. Inavodunda tu na mimi nikaja direct, mtoto kiune na usongo. Mtoto kiune na usongo. Yani ukiniuliza imetokea wapi sijui.
Imetokea hapo kwa hapo.
Yani ni usongo wa hatari. Kwa hiyo sana mimi ndo nikaangalia vitu ambavyo vinanipa mimi usongo yani.
Si ndio?
Ukiangalia pale napenda sana kuku, tatizo sina chapati, class party, nimegeuka mvunja ahadi Christmas. Yani vitu kama vile unakuta sina hela, unaalikwa hata kwenye birthday ya mtu. Oh, ase mimi msomi hapa au mimi msomi. Birthday yangu leo mwanangu inafanyika wapi hapo? Ah, hapa via via. Sasa nikijicheki sina magonga, sina kitu. Ah, naona mimi siendi.
Okay.
Ananichukuliaje? Nazingua. Kumbe sasa nini sina. Kwa hiyo inanipa sasa hasira ya mimi kupambana ili siku nyingine nikiitwa sehemu kama hizo nitokee.
Msongo wa maana. Okay.
Kwa hiyo napambana, ndio ile unakuta sana ule usongo, yani vitu vyote vilivyo nipelekea mimi.
Okay.
Mmoja wapo pia ni kifo cha mama yangu. Kama kuna mahali unasikia pale, mama I miss you, your death was a tragedy, kila nikreminisce na nipa machule. Yani pale mimi mazangu alikujaga aliumwa. Ah, tuiachie hapo, lakini iliniumiza sana. Mpaka leo nimeshindwa kumwandikiaga ngoma yani. Yani ile mistari unaisikia pale ni hivyo tu. Ingawa tumesha arrange mpaka studio na Yoji, kama unamjuaga Yoji, yuko Go Grandmaster hapo, tumesha arrange. Hadi juzi alinisumbua kuhusu hilo swala. Nikamwambia nashindwa chali wangu, yani nashindwa kwa sababu nikianza tu kuandika nalia kinyama. Kwa hiyo rest in peace Bi Farida. Yes, kwa hiyo vitu ambavyo vimenipa mimi usongo ndo vitu kama hivyo, vitu mbalimbali tu, maisha ya kawaida, unalipa kodi kila siku, ujisikie vibaya. Miezi yenyewe siku hizi inavocharu, wewe mcheke.
Unalipa miezi 6 unaona kama umelipa wiki.
We niambie mwaka mpya umesherehekea lini na leo ni mwezi wa ngapi?
Bana, naona kama juzi tu.
Ndo hapo utashtuka. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakusababisha unaona, aise nitalipa kodi sana, hebu ngoja nipambane basi ili nije nijenge nisilipe kodi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni zile catalyst zinazokusababisha wewe hapa Mnazi TV tuko hapa juu on top ya Unga Limited chini ya reli, umekuja hapa kupiga hii kazi yako kwa nini? Kuna vitu vinakupush, manzi yako anataka hela. Anataka asuke au Davio atamiiba. Kwa hiyo inabidi ukaze. Yani ndo ile ndo kinachokupa usongo. Maana umetoka huko ulikotoka mpaka umefika huko.
Okay.
Na unapambania. Na kesho tena utaamka, utaendelea kupambana.
Ndio.
Kesho kutwa utaamka, kadri Mungu anavyokupa uhai utaendelea kupambana. Kwa nini?
Kwa sababu ya usongo.
Kuna vitu haviko na usongo.
Sawa, tumalize mwanetu, in case kama tayari watu wanataka kupata sasa mambo yenu ambayo mnaendelea kuyatoa sasa hivi. Of course mmesema pia kuna movie inakuja. Wanazipatapataje au itakuwa kuwaje?
Yeah, nadhani ni platform zote, lakini YouTube pale ni Chini ya Reli Inc. Akiandika hivyo ni kwisha. Yeah bro.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi natamani tumalize, kila mmoja aelezee usongo wake hapa ambao yuko nao. Tuanze hapo. Wewe usongo wako mimi natamani kufahamu.
Usongo wangu mimi ni kukaza tu kuhakikisha natoka hapa nilipo na move forward.
Okay.
Yeah bro.
Sawa, tuna move forward. Tumalize na wewe kwanza usongo wako.
Usongo na misongo.
Wewe sio usongo tu mmoja.
Na misongo.
Wewe ni misongo ya kumwaga.
Yes brother. Yeah man, lakini cha msingi yani mi kitu ninachofurahi moyoni, mi nione movement tu, kama kuna kitu kinafanyika kweli mi nafurahi.
Okay.
Yes bro.
Usongo wako mzee wetu.
Usongo wangu ni hatua na kuhakikisha kwamba nakuwa version bora ya mimi kuliko ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo natakiwa nihakikisha kwamba leo ni bora, niko bora zaidi kuliko jana ambavyo imekuwa, so hivyo bro.
Mzee wetu tu, twende na usongo.
Oh, usongo wangu ni hakuna kuchoka. Over.
Si ndio?
Imeisha hiyo.
Sentensi fupi sana. Ehe, mzee baba.
Mimi usongo wangu ni siku moja kuiona Chini ya Reli imerepresentiwa sehemu kama iwe na sifa kubwa, yani iwe na sifa nzuri. Tuache kuelezewa kwenye ile sifa ambayo tunaionekana kwa sasa hivi, sababu tulishawahi kuchukuliwa nyuma kama hii area ni slum dump, yani haina manufaa tena ni kwenye jamii kwa muda fulani, lakini naamini iko siku Chini ya Reli itakuwa kwenye jina fulani.
Si ndio?
Yeah, man.
Uhakika. Tumalize na mwenye usongo wake sasa. Wewe usongo wako ni upi?
Yaani usongo wangu mimi ni kuiona hii chini ya reli nzima iko on tap. Kama hapa simuona hapa Ngalimi hivi lami bado haijamaliziwa, nataka nione lami imecharazwa. Au machali zangu hapa wote wana ndoto zao hapa, kila mmoja natamani kuona amefikia, tumefika mahali labda tuna maisha ambayo tulikuwa tunayatamani, yani tunayoyatamani sasa hivi.
Okay.
Alafu tutakutana labda mahali tutaanza kupiga story. Wewe unakumbuka kipindi kile tunapiga mnazi story bwana? Hali ilikuwa ngumu bwana. Umeona? Kwa hiyo ninachotamani ni kwamba mimi na machali zangu wote tufike mbele.
Okay. Okay.
Yeah man.
Sawa, haina noma. Kila mmoja amesema usongo wake. By the way, usongo wangu mimi natamani kila kitu ambacho kinaendelea hii town uweze kukipata kwa wakati na kwa ukaribu zaidi. And this is Mnazi TV kutoka Geneva of Africa, tunaita kaskazini ndo kwetu na kwetu ni kaskazini siku zote. Mimi hapa naitwa Amoni himself Mr. Kori 133 mvuva burudani. So endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea pia kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Natumia Moni himself underscore TZ pale Instagram, Moni himself underscore TZ pale TikTok, lakini pia unaweza ukaendelea kusubscribe YouTube channel ya Chini ya Reli pale YouTube, itakuwa maelekezo ukadondoka pia pale IG ukawa follow and stuff, na maelekezo utayapata pale. Soon wanakuja na bonge moja la filamu, so get ready kwa ajili ya kutazama vitu. Ushasikia mabazi, mamistari na nini, so kule kwenye movie itakuwaje 5Q ukimuona pale na yeye anatokea zake, yani kama mwamba fulani hivi. Ni noma sana mzee wangu. For now we out, tukutane time na wakati mwingine kabisa. We out.